Fitness.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini malengo ni mengi sana ambayo yamesababisha tuweze kuitisha, lakini mojawapo kubwa ni kwamba ni maagizo rasmi kutoka katika BMT. BMT walituamrisha tuweze kuitisha wadau kwa ajili ya kuongea nao pamoja, kuweza kujua changamoto na maoni yao, kuwasikiliza kwa ajili ya sisi kuweza kuwawakilisha wao katika mkutano ambao tunategemea kufanya siku ya Jumanne kati ya sisi vyama shiriki pamoja na commission, lakini tukisimamia na BMT. Kwa hiyo imebidi tuje kuchukua maoni yao, tuje kuchukua mawazo yao, tuje kuchukua changamoto zao, ambao sisi viongozi ni kama wawakilishi wao, tuweze kuwakilisha katika mkutano ambao unategemea kufanyika siku ya Jumanne tarehe 7 saa 4 asubuhi BMT. Hii ni moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo, lakini tunashukuru pia kwa sababu tuna media kama UKC. Nadhani watakuwa ni mmoja wa balozi mzuri ambao tutazidi kuhamasisha, kwa sababu unakutana nao katika majimu mbalimbali, katika sehemu mbalimbali. Kwa tunategemea pia nao tutaweza kuwa balozi wa kuweza kuwasaidia kuwafikishia elimu, kwa sababu mpaka wewe uwepo wako hapa unajua umuhimu wa kikao ambacho tunakifanya, unajua malengo yetu na madhumuni yote tunayofanya. Lakini mwisho wa siku tunategemea mabondia wenyewe ambao wamehudhuria kuweza kuwa mabalozi, kuweza kufikisha ujumbe, kuweza kuelezea kwa wengine nini ambacho wamejifunza siku ya leo, kwa sababu si pekee yetu ambao kama viongozi tulivyo ni wachache, hatuwezi kufika kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kila mmoja ni balozi kwa mwenzake. Lakini mwisho wa siku hii ni moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo, kwa sababu elimu sio kubwa, na ndio maana tumekuwa tunajaribu kuwa karibu na commission kwa kuiomba commission pia iweze kusaidia kufikisha ujumbe. Na ndio maana kesho kutwa tuna mkutano mkubwa sana kati ya sisi vyama shiriki, commission pamoja na BMT kwa ajili ya kuzidi kuelezea na kuchanganua hizi changamoto ambazo zipo, ili kila mmoja ajue wajibu wake na mipaka yake na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba uelewa bado ni mdogo, changamoto bado ni kubwa. Kwa tutazidi kujitahidi kuelimisha, na naamini kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu utafikia na elimu itafikia katika kila sehemu na kila mmoja atapata ujumbe wake. Wanachama wetu wote ni lazima wajisajili, kuna fomu maalum za kujisajili. Kama ulivyozungumza, kuna wengine wako nje ya Dar es Salaam, wako mikoani, wengine wako hivi ni nje kabisa ya nchi. Lakini sasa hivi utandawazi uko wazi, dunia nzima iko kiganjani. Kwa hiyo watu wengi hata mikoani wamekuwa wanawasiliana na katibu, wamekuwa wanatumiwa fomu online. Kwa hiyo inawezekanika kufanyika sehemu yoyote, hata kikao kinaweza kufanyika hata mtu akiwa nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri na kila kitu kinaenda katika usahihi wake. Lakini changamoto kubwa ambayo inatukabili mpaka sasa hivi ni kuhakikisha tunawapa elimu ya kujitambua na kujua umuhimu wa chama chao, kukiheshimu chama chao, lakini bado tunaendelea kupambana kwa ajili ya kupata haki zaidi ya chama na wajibu wake katika utendaji wa majukumu yake mbalimbali. Na naamini tutapoweza kupata uhuru na hiyo haki rasmi ya chama, basi wanachama wote watajielewa na wataweza kujisajili na chama kitaweza kufanya kazi katika njia ambazo ziko sahihi zaidi. Ndio kitu kimoja hapo ambacho tumeitisha mkutano huu kwa ajili ya kutoa elimu. Tunaenda kuwa na mkutano pia kati ya vyama shiriki, kamishna pamoja na BMT, na lengo likiwa ni kujaribu na kuongelea utaratibu mzima, mikakati, mipaka na kila kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunategemea itakavyokuwa ndivyo hivyo. Wanachama wote lazima wawe wanachama katika vyama vyao, na ili ufanye kazi yako ambayo unaifanya ukiwa ni bondia, mwanachama au refaria au nani, lazima uwe mwanachama katika chama chako. Athari zake ni kwamba tunapoenda, haijaanza rasmi na wasiwasi, kama mtu utakuwa sio mwanachama katika chama chako, itakuwa ni vigumu sana zaidi, itakuwa ni vigumu zaidi kufanya kazi yako hiyo pasipokuwa mwanachama. Kwa hiyo hii ndio elimu ambayo tunaenda kuifanya na ndio hoja ambazo tunaweza kuzielekeza katika mkutano wetu ambao tunaenda kufanya na BMT pamoja na commission, kujua mipaka na wajibu wa kila kitu. Kwa commission iheshimu vyama na kufuata vile vyama ambavyo vimepanga kwa ajili ya wanachama wao. Kwa mwanachama hatafanya kazi kama si mwanachama wa chama chake. Tunachopambana nacho ni kuwapa elimu ili waweze kujitambua na kuelewa na kujua umuhimu wa chama chao na kwa nini wanatakiwa wawe kwenye chama chao na lengo la chama chao ni nini. Kwa hiyo elimu itapozidi kufanya kazi vizuri, basi kila kitu kitakuwa rahisi zaidi. Kama elimu hakuna, hata ukisema ufanye kikao nje ya nyumba yako, watu wataweza kuhudhuria kwa sababu hawajui umuhimu wake. Si chama cha mabondia ni kutetea haki, kutetea maslahi na kila kitu cha bondia. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Kwa katika namna yote, uwe mwanachama sio mwanachama, bado unawajibika kumtetea bondia kwa sababu kutokana na wajibu wa chama. Lakini mimi nachukulia hii ni kama changamoto, nachukulia hii ni kama mfano kwa mabondia wengine. Ili chama kiweze kukutetea na chama kiweze kuwa na wewe, ni lazima uwe mwanachama. Lakini promoter pia uweze kupata haki zako za msingi Kutokana na bondia au mwanachama wa chama cha mabondia, ni lazima uweze kupitia process zote za kuweza kumpata bondia kupitia chama chao cha mabondia. Kwa hiyo ni fundisho kwa sehemu zote mbili, ni fundisho kwa mapromota, ni fundisho kwa mabondia wenyewe. Kwa kama promoter hajapitia kwenye chama cha mabondia, ina maana hata hiyo mechi tutakuwa sisi tuitambui kwa sababu hatukuhusika katika kuisajili hiyo chama. Lakini hata pia bondia kama hakuwa mwanachama wa chama cha mabondia, inakuwa ni vigumu zaidi kumtetea. Tutamtetea kama binadamu wa kawaida tu, lakini hatutaweza kumtetea kwa nguvu zote kama wanachama kwa sababu hatujui makubaliano yao, hatukuhusishwa katika makubaliano yao na kila kitu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuingilia kati au kuwa wadhamini wa hilo swala lake. Kwa hiyo tuchukulie matatizo ya Kidunda ni kama changamoto na ni kipimo na ni funzo zuri kwa mabondia wengine na ni funzo zuri pia hata kwa mapromota wengine, wajue wanahitajika au wanalazimika kushirikiana na chama cha mabondia katika kuhakikisha bondia anafanya kazi zao, sio? Na bondia ajue ni wajibu wake kuwa mwanachama wa chama chake ili apotokea matatizo kama haya chama kiweze kumsajili na kuweza kumsaidia katika matatizo yake pia. Mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania nzima kwa mabondia wote wa kulipwa Tanzania, na hawa ni viongozi wa chama cha mabondia katika Tanzania nzima. Tuna katibu, tuna wajumbe, tuna makamu na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya wanachama wote ambao ni mabondia wetu Tanzania nzima, lakini wa professional.
Life Fitness Showtime.
Mimi naitwa Salumu Mgeni, ni katibu wa chama cha mabondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Inavyojulikana kwamba katibu ndo mtendaji mkuu. Katibu mimi ndo mtendaji mkuu wa kila kitu. Kwa hiyo mimi kushirikiana na timu yangu na viongozi wenzangu pamoja na mabondia, sisi tupo front kuweza kuhakikisha bondia anakuwa safe side, sehemu salama. Sisi tupo kwa ajili ya kumgadi bondia, kutetea maslahi, haki, kila kitu kinachomhusu bondia. Na ndio maana tunapambana sana vitu vyote vinavyomhusu bondia vianzie kwenye uongozi, kwenye chama cha mabondia, ili mradi tuwe na taarifa, tujue bondia wetu ana 1 2 3. Hata kama itatokea ndivyo sivyo, tunajua huyu mtu sisi tumeanza naye kuanzia mwanzo. Hii issue from the beginning tunajua mwanzo wake. Kwa hiyo tunajua tunaihandle vipi. Kwa hiyo kunapokuja swala zima la changamoto, tayari sisi kukabiliana nazo ni kitu cha kawaida. Mkutano huu tuliuitisha ghafla. Kwanza tuombe radhi. Mkutano huu umeitishwa ghafla kutokana na tamko la viongozi wetu BMT. BMT wana mkutano tarehe 7 kesho kutwa, sisi vyama shiriki pamoja commission na BMT. Sasa hatuwezi kwenda kwenye mkutano bila ya kupata maoni kutoka kwa wanachama wetu, na tukapewa kabisa ili oda kwamba tukae na wanachama wetu tupeleke maoni yao. Ndio maana tukauitisha huu mkutano ghafla. Namshukuru Mwenyezi Mungu, japo kwa uchache wa mabondia waliofika tumefanya. So tunachotoka nacho hapa ndo tunachokipeleka kule, hatutaongeza wala hatutapunguza. Na wito kwa mabondia wasapoti chama chao. Mabondia sisi tunawakaribisha waje wajisajili. Sehemu pekee bondia anaweza kupata haki yake ni kwenye chama. Chama chake ndio kinaweza kumtetea bondia popote pale. Mimi kama katibu na viongozi wenzangu tupo kwa ajili ya bondia. Haje ajisajili kwenye chama chake. Anapokuwa na changamoto yoyote inayohusu boxing asisite kuja kwenye chama, awe amejisajili awe hajajisajili, sisi tunadili na bondia. Hata kama hajajisajili amepata changamoto, tunamkaribisha pia, tutamsaidia, na ndio njia mojawapo ya yeye kujisajili. Sio eti kwamba yeye si mwanachama hajajisajili, akiwa na tatizo kwamba eti chama hakitampokea, la hasha. Sijui nafahamika vizuri hapo. Kwa hiyo wito wangu, tunawakaribisha mabondia waje kujisajili kwenye chama chao, na mapromota, wadau wote wa ngumi, akiwa na swala lolote linalomhusu bondia atambue kuna uongozi wa mabondia, ndio unadili na huyo bondia.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.